Kuna gatekeeping. Gatekeeping ile hali ambayo watu ambao wako mbele mbele ya biashara, kwa mfano kama wewe, alafu ukipata mtu mdogo ambaye anataka kuanzisha biashara, kuna ile hali ambayo unamfichia certain information kwa sababu hautaki, maybe una hofu kwamba anaweza akakupita, ama in a certain way kuna vile mambo hayataenda sawa. Unaenda mahali ama unaulizia mtu, kwa mfano wewe nikuulizie kuhusu issues na hiyo biashara yenye unaifanya, alafu instead ya kuninyoshea maneno, kuna vile ambavyo kuna certain information unai block maybe from the suppliers, kitu kama hicho. Do you believe in this thing na unaamini kwamba hizi vitu pia ni moja ya changamoto ambazo zinafanya watu hawawezi fanikiwa kwenye biashara?
Yeah, hizo vitu ziko na tunazifanya. Hizo vitu ziko na tunazifanya. Yes. Kwa sababu lakini tunafanya kulingana na vile vile mtu anajibeba ama vile ambavyo watu wametubeba kitambo tukianza. Unapata, acha tu nikupatie mfano mzuri. Kuna watu ambao nimewapatia supply wakati wakianza biashara zao, alafu baadaye mtu anakugeuka. Unaona, baadaye mtu anakugeuka. Kwanza anaweza tia maneno kwa ule supplier, asikupe tena nguo, atie maneno kwa ule supplier, mkate communication, na yeye ndo amekuja wa nyuma. Unajua sasa vidole havifanani, haimaanishi kuwa yeye ameanza biashara wa nyuma na mimi naweza mshinda, mimi niko mbele. Hapana, anaweza kuwa ameanza biashara nyuma, lakini still bado yeye ana mtaji mwingi kuniliko. Watu wako tofauti. Yeye ameanza leo, lakini ana milioni labda amepewa ama ni yake mwenyewe amesave ili aanze ile biashara. So kama ameanza na milioni, alafu yule supplier sana anataka pesa. Supplier anachokihitaji sana ni nini? Ni pesa. Kimwambia kuna ABCD bwana, kila alafu kuna bidhaa zingine hazipatikani, let's say buibui zikija zinakuja kama zinaanza kuja hata beli tano, beli tatu peke yake. Amwambie mimi bana nina pesa, achana na yule ambaye anachukua beli moja moja. Kuanzia sasa zikija tena uniambie nachukua zote. Hapo ndio fitna inaanzia sasa. Ziko tunafanya tena sana tu, tunafanya kwa sababu once umemtrust mtu alafu baadaye anavunja trust, anaharibia, inakuwa mchezo wa aliyemo na asiyekuwemo. Unakata kuanzia pale, unasema kuanzia leo sipendi namba supplier. Yashainikuta, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Namsafia mtu nia, unampatia, anaenda kutia fitna, anajaza tele huko, namwambia mimi nina pesa, zikija beli 10 usimpe hata moja, nipe mimi sababu supplier anataka pesa, nakupa. Lakini kuna wale ambao nao tumetoka nao mbali, baada hapo sasa wanakuambia mtu fulani ndio ameniambia ABCD. Wewe unaona badala ya hivyo, after hapo kuna uhusiano tena? Hakuna. Sasa hapo umejenga, umevunja uhusiano wa miaka mingi mlioujenga.